Pacha wa Aziz Ki kutambulishwa leo kwa Mkapa. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ama breaking news ambayo tunaileta kwako sasa ni kuhusiana na pacha wa nyota wa kimataifa wa Burkina Faso Aziz Ki Stefan Yacouba Songne, ambaye taarifa za ndani kabisa za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans zinaeleza kuwa huenda akatangazwa leo rasmi kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Nikukumbushe tu ya kwamba leo siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku, kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, wanatarajiwa kushuka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara 22-23 msimu huo. Hii ni baada ya kukamilisha michezo 15 ya mzunguko wa kwanza wakiwa wamepoteza mchezo mmoja pekee, wakishinda michezo 12 na kutoa sare michezo miwili. Hiyo ikawafanya kumaliza mzunguko huo wa kwanza wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara na alama zao 38. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba dirisha dogo la usajili wa wachezaji lilifunguliwa rasmi jana siku ya Ijumaa na uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo linatarajiwa kudumu mpaka kufikia Januari 17 mwaka huu, mwaka wa 2023. Sasa kupitia dirisha hilo dogo tayari timu mbalimbali zimekuwa katika michakato ya kuboresha vikosi vyao kwa kushusha majina mapya katika vikosi vyao ili kuwa tayari kwa ajili ya mchezo ama michezo ya mzunguko wa pili ambayo imeanza rasmi ama inaanza rasmi tayari, imekwisha kuanza rasmi jana, Azam FC wakiwa wamecheza mchezo wao wa 16 wakitoa sare, lakini pia KMC, na leo pia baadhi ya michezo itaendelea, wakiwemo Yanga ambao watashuka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo nimekuhabarisha hapo mwanzo. Hivyo taarifa za ndani kabisa za klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans zinaeleza kuwa huenda Yacouba Songne, pacha wa Aziz Ki Stefan, huenda leo akatambulishwa rasmi. Nikukumbushe tu miongoni mwa sababu kubwa za Yacouba Songne kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ni Aziz Ki Stefan ambaye aliutaka uongozi wa Yanga kama sehemu ya makubaliano ya mkataba wake, basi Yacouba Songne asalie ndani ya kikosi hiko. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Wakati huu unayo nafasi ya kuendelea kulike na ku share content mbalimbali ambazo zinaletwa hapa hapa Spotika Online TV. Lakini pia kama tayari umekwisha kuwa sehemu ya familia hii, bonyeza alama ya kengele ama turn on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinatoka.